Assalamu alaikum.
Ah, waalaikum salam ustazi. Karibu.
Asante bwana. Habari za mchana bwana?
Ah, kwa kweli salama tu, sijui huko ulikotoka.
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante. Bila shaka wewe ndio bwana Kinazi?
Ya, ndo mimi Kinazi eh. Wala hujakosea bwana.
Inshallah. Maalim Kinazi, kuna jambo limenileta bwana. Lakini kabla sijakwambia hilo jambo, ninaweza kusema kwamba siku zote mkulima mazao yake yanapoharibika, basi yeye ndiyo anayeumia na sio mnunuzi.
Alikuja hapa mume wako, lakini malalamiko aliyokuja kuyaleta hapa juu ya wewe. Wewe sasa hivi mdogo wangu ushaanza kumsaliti shehe. Yaani mume wako shehe alikuja hapa na madufu na wanazuoni, wakaja hapa tena siku akatoa mahari, akasema namchukua dada yako kwa sababu nimempenda. Lakini cha ajabu wewe sasa unakwenda kudanga wakati upo kwenye ndoa yako.
Maana mnunuzi yeye haoni hasara aliyoifanya mkulima. Sijui umenielewa Maalim Kinazi?
Ah, hapo ustazi kidogo umeniacha kidogo. Sijajua umeongea hivi unamaanisha nini labda.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maalim, nilikuwa namaanisha kwamba mimi nina mke wangu. Safari ya mke wangu ilikuwa ni ndefu sana.
Tena unaenda kudanga na hawa mafundi vishoka hawa, wanasubiri mpira upasuke wa maji, wao wakazibe pale na mipira yao, mwisho wa siku wanapewa shilingi 200 300, wanakuwa wanakudanganya danganya wewe. Au kwa sababu mwenzangu una rangi nyeupe, ndio maana unisikizi mimi na rangi nyeusi kapo ya mbwa, si ndio?
Toka tulipoanza urafiki mpaka tukaingia kwenye uchumba na mwisho tukaoana. Mke wangu huyo, naweza kusema mapenzi yetu mwanzo alikuwa, vijana wa siku hizi mnasema yalinoga. Lakini siku zilivyozidi kwenda, hatimaye mapenzi ya mke wangu yakaanza kuingia na dhoruba.
Kaka, ina maana mume wangu ametoka huko nyumbani kufika hapa kukueleza haya yote unayozungumza?
Wewe utakaende kwa nani? Mimi ndo kaka yako na mimi ndo tumezaliwa wote pamoja, nimekukuza wewe. Umeshapata ugoko unaanza kuwa malaya, si ndio? Unataka mume wako akamshtakie nani kama sio kwa shemeji yake?
Na dhoruba hilo limeweza kuipindua hata boti ambayo tulikuwa tunasafiria. Kiufupi bwana Kinazi, nakwambia kwamba sisi mpaka nimeamua kukufuata ni kwamba ninaamini 100% wewe unatembea na mke wangu.
Hivi kaka, ngoja nikuulize. Hivi na wewe upo pamoja na shemeji yako? Unanijua toka nikiwa mdogo. Afu leo hii unaniambia mimi kaka na mwanaume mwingine nje. Hivi kaka, unamwamini wewe shemeji yako?
Mambo kubadilika badilika. Najua kabisa dada yangu wewe umefuata rangi ya mama, mimi nimefuata rangi ya baba. Lakini hujazaliwa kwa mweupe kiasi hicho, kuna vitu unaviongezea ongezea. Inawezekana shehe ila za masala Top Lemon anashindwa kutoa hela Top Lemon kujichubua, unaenda kutafuta nje.
Ustazi, nilie radhi bwana. Ustazi, kwa jinsi ninavyokuheshimu hapa mtaani, eh? Leo hii mimi nije kutembea na mke wako ustazi? Ah, shehe wangu bwana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mimi siwezi kufanya ujinga kama huu. Eh?
Kwa hiyo bwana Kinazi, mpaka nalifahamu jina lako, mpaka napafahamu hapa kwako, kweli mimi niwe ni mtoto ambaye pengine sina akili vizuri na kusema kwamba bwana Kinazi unatembea na mke wangu?
Inawezekana pia umejifunza kudanga kwa sababu kutaka kuongeza weupe. Sasa siwezi kumbishia mimi, ndio maana nikakuita wewe mwenyewe. Kama unafanya hivyo mimi sitaki bwana. Mimi nikikuona nitakutia makofi, unanijua vizuri tu. Sitaki uanze kudangadanga. Baki pale, fanya ibada, sali, vitu kama hivyo. Haya, leo hii wewe mwenzako anakwambia vaa majuba. Wewe unataka kuvaa na yeye kishingo chako kinaonekana. Hataki kupiga lavu baiti kinaonekana. Kwa nini mambo kama hayo?
Kwa kweli kaka inaniuma sana. Hata wewe umekuja kuamua kuanza kuniongelesha maneno ambayo hata hayapo. Unaanza kunitukana.
Basi. Basi mdogo wangu usilie. Unajua ukilia unafanana bibi Nyakironga. Ushanielewa sura yako wenyewe kanya Kironga. Sasa usilie. Umeelewa? Nenda kwa mme wako. Nishakuelewa. Kumbe anakuonea dada yangu maskini we. Sitaki mziwanda wangu ulie, sawa eh? Aya, nenda kwa mume wako mpelekee mali yake. Sawa, nitamwambia wewe usimseme dada yangu. Kumbe dada yangu afanye mambo kama haya. Aya, nenda mwali. Nenda. Ai. Hata kulia tena hapa tunakaa tuna msiba jamani. Haya, uende kwa mume wako sasa, lakini nini tena?
Sawa, lakini kaka nimekuja hapa. Nilikuwa nahitaji niazime hata 20,000.
Aji. Mambo kwa zima na hela tena? Wewe mwenzangu upo kwa mume wako, mimi nipo kwa nani? Wewe umeolewa, mimi nitakaje kuomba msaada huko kwako wewe? Hebu nenda kwa mume wako bwana, nenda kamwambie mume wako masuala kama hayo. Kampeti peti, mtekenye tekenye kidogo na nini, mwambie bwana shehe, nina shida 20,000 anakugea. Ushaelewa eh? Mimi sina hapa pangu pakavu, mwenye maisha yangu magumu. Ah, nenda nyumbani.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila mimi kama unavyonijua mimi ni mdogo wako, namheshimu sana mume wangu na ninaheshimu sana familia yangu. Sijawahi fanya kitu kama hicho na sitarajii kuifanya kitu kama hicho.
Sawa, nimekuelewa dada yangu. Hata ukifanya dharura tu bahati mbaya. Haya, nenda. Nenda. Hata ukifanya dharura.
Ah, baadaye kaka.
Salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam mama. Habari za mchana mama.
Salamu.
Wewe, hebu nenda ndani basi.
Ni dada yako au ni mke wako?
Hapana. Ustazi, huyu ni mdogo wangu.
Ah, mdogo wako. Kwa lugha nyingine tunasema ni dada yako.
Ya, kweli kabisa.
Sawa. Maalim, naomba nirudi kwenye mada yangu.
Naam, naam.
Nimekuja hapa nikiwa kama ni maji ya mtungini yenye utulivu uliokuwa wa baridi pasipo kuingizwa barafu lolote. Nimekuja kukuomba Maalim, kama una mahusiano na mke wangu, nakuomba Maalim, kuanzia sasa tafadhali naomba achana naye.
Ustazi, narudia tena. Mimi siwezi kutembea na mke wako. Hebu jaribu kufanya uchunguzi. Eh? Lakini mimi unanihukumu bure. Siwezi kufanya hivyo bwana.
Sawa.
Nakuheshimu sana ustazi.
Sawa. Naomba nikutakie mchana mwema.
Asante sana. Karibu. Kuwa na amani kabisa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Samani, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Yule shehe kasema mengi sana na mengi nimeyasikia, na tetesi ninazozisikia kama zinagongana. Nachotaka kujua ni kweli unatembea na mke wake?
Sikiza nikwambie, wewe bado mtoto mdogo sana. Mahusiano yangu mimi wewe hayakuhusu. Na hata hivyo unavyoniona kakako, naweza nikatembea na mke wa ustazi? Sipendi kunifuatilia. Hebu nenda kapike.
Sawa kaka.
Mmekaa tu umbea umbea nini sasa?
Sawa. Kaka, mausisi mimi nawajua sio watu wazuri. Wanaweza kumweka majini kaka yetu akafuruga kiakili kaka. Alafu navyojua mimi watamfanya ndivyo sivyo kaka yetu. Nataka tumpoteze kaka yetu.
Unachokiongea mdogo wangu upo sahihi, kwa sababu hata maustazi mimi na stori zao nazisikia sana, hawafai, yani hawafai kabisa hata kwa kulumagia.
Sasa sikia mdogo wangu, wewe usijali. Kwa sababu shalifikisha kwangu, mimi nitaongea na kaka Kinazi.
Sawa kaka.
Nitamuelekeza kila kitu. Najua mimi mdogo wake atanielewa.